Wahenga walinena yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini nimeanza hivyo. Ni kwa sababu wananchi Yanga Sports Club siku ya jana katika dimba la Azam Complex kule Chamazi walikuwa na kibarua ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Asas kutoka kule Djibouti, na huku Yanga kuondoka na ushindi mnono wa magoli 2-0. Baada ya hapo tunaachia hapo sasa. Katika upande wa ligi ya mabingwa Afrika wameanza vizuri. Sasa huku burudani inahamia katika ligi kuu ya NBC ambapo Yanga Sports Club tarehe 23 mwezi huu wa 8 2023 katika dimba lile la Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 usiku watakwenda kumenyana na KMC. KMC walisema walikuwa wanamtamani sana Yanga wakutane hapo, lakini mara mwisho Yanga pia walimfunga KMC goli 1-0. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Bopa Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma, lakini pia jijini Mwanza. Tosh Cargo ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Na kwenda kuzungumza na meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shabani Kamwe atuambie maandalizi yakoje kwenda kuanza msimu wa 2023 2024 ikiwa ndio utakuwa mchezo wao wa kwanza. Watatetea kombe ama mambo yatakwenda tofauti? Ali Shabani Kamwe, mambo vipi?
Mambo fresh, Jenny Kishai, mambo.
Oh, umekunja sana uso, una shida gani?
Tumesafiri usiku mzima kutoka Djibouti kuja Dar es Salaam baada ya mchezo wetu wa ugenini. Kwa hiyo tuna uchovu kidogo wa safari. Kwa hiyo nimechoka choka kidogo.
Kweli nimekuwa Djibouti kikanuni eh? Lakini Azam Complex Chamazi Mbande pia sio mbali sana. Au mbali kule?
Wewe unasema sisi Yanga tulikuwa Djibouti, tumecheza mchezo wa ugenini na tumeshinda goli 2-0. Ni jambo ambalo wewe Jenny kusafirisha tukakupeleka Argentina saizi ukamwambia mtu Yanga alicheza Chamazi hawezi kuelewa, wakati mechi ilikuwa ni Asas dhidi ya Yanga. Kwa hiyo mambo yasiwe mengi. Yanga tulikuwa Djibouti, tumeingia usiku sana kutoka Djibouti na leo tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya Jumatano.
Hongereni, mmeanza vizuri sana 2-0 ligi ya mabingwa Afrika hii.
Tumeanza vizuri na tumekuwa timu ya kwanza kuhakikisha waandishi pia mmegonga passport zenu kwenda nje ya nchi ya Tanzania. Mlisafiri kwa wingi sana kuja Djibouti, tuliwaona na tuwapongeze kwa hilo. Next time tukisafiri tena tutawachukua.
Asante. Hello. Kwa sababu cha Mario yameanza hivyo. Sawa Ali, mna mchezo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023 2024 ndio utakuwa mchezo wenu wa kwanza, mnakwenda kukutana na KMC ambao walisema walitamani sana. Hii ni msemaji wao yule wa zamani Christina Mwagala eh? Kwa sababu sasa hivi kuna kaimu pale Khalidi Chukuchuku, lakini alipokuwa Christina Mwagala alisema kwamba anawatamani sana Yanga na kilio chao kilisikika, hatimaye mnakutana mara ya mwisho mliwapiga 1-0.
Na ndio maana wakamuondoa. KMC viongozi walikaa wakamsikiliza Christina, wakaona huyu dada hatutafutii mambo mazuri. Ligi ijaanza anawaomba Yanga. Yanga tunawatamani. Wakati wao mabosi wanajua Yanga ni mtihani mzito. Basi bodi ya ligi wakawasikia kilio chao, wakapewa Yanga. Kupewa Yanga, bodi ya KMC ikafikiri Yanga tuna hasira. Wakamtimua dadangu Christina. Nimeona ameenda kuwa afisa habari wa Pwani. Pwani kule. Kila la heri ndugu yangu, Yanga ulioitaka imefika na utaitazamia kupitia Azam TV.
Lakini bado yeye atabaki kuwa familia, hajamtimua bwana, kapata majukumu sehemu nyingine, changamoto mpya.
Remba mwandiko, lakini Max ni zile zile.
Hata ni Remi mwandiko vipi?
Max ni ile ile. Christina aliitaka Yanga, bosi wa KMC akasema hapana, huwezi kutafutia balaa sisi. Wakamuondoa. Ndio maana kijana mpya aliyekuja Halidi Chukuchuku, yeye kaja na mfumo wa kuandika sio kuongea. Kutwa hatua press release, kutwa kutwa KMC, yani mpaka wakifanya sub press release. Tunapenda kutaarifu umma, mwalimu kamtoa nani kamuingiza Masudi Kabaye dakika 66 hiyo. Anakaa mchezo ukiisha, mchezo umeisha 1-1 huko Namungo. Mwalimu wetu anaongea sana Cedric Kazi wa Namungo wajadiliana. Anapiga tu press release.
Hataki kuongea sana yeye.
Kuongea sana, najua Yanga wako mbele hapo. Akiongea tumempitia na yeye.
Sawa Ali, niambie timu ikoje baada ya kucheza mchezo ule wa ligi ya mabingwa Afrika na sasa akili bila shaka yote inahamia sasa ligi kuu ya NBC, mchezo uliopo mbeleni hapa.
Sio tu akili za wanayanga.
Football yote ya Tanzania, East and Central Africa, Jumatano ndio rasmi burudani ya ligi yetu inaanza. Brandi ya ligi kuu ya NBC rasmi Jumatano ndio inapata mileage yake, kwa maana watu wengi kufuatilia na burudani kuonekana. Kikanuni ligi ilianza tarehe 15. Pakapigwa mechi za utangulizi nyingi sana hapa. Lakini burudani specific ambayo inaibeba brandi ya ligi kuu inaanza Jumatano saa 1 kamili jioni pale Azam Complex. Hapo ndiko Afrika itatulia kwenda kuitazama standard ya ligi yetu ilipofikia. Ligi yetu imefika nafasi ya 5 kwa ubora. Sasa Yanga ndio iliifikisha pale, inakwenda kucheza sasa Yanga ionekane. Sasa hizi watu ambao wako South Africa, wako Morocco, wako wapi huko, wanasikia ligi imeanza. Yaani sawa sawa sasa hivi unaona ile ligi ya Marekani ile, wewe huielewi, lakini unaulizia Messi anacheza lini timu yake ili uangalie. Kwa hiyo nao wanasikia ligi ya Tanzania inachezwa, lakini wanauliza Yanga anacheza lini? Kwa sababu wanajua Yanga ndio brand, yaani Yanga ndio ligi kuu. Yaani vile vinaenda sambamba hiyo. Yanga ligi kuu ya Tanzania.
Kwa mujibu wako.
Ndizo ni unataka nikupe fact nyingine zaidi ya hiyo? Hasa kama timu imebeba ubingwa mara 29, ndugu yangu, inakuwaje haibebi brand ya hiyo ligi? Yaani ukizungumza ligi kuu ya Tanzania unaizungumza Yanga. Ukizungumza Yanga kucheza unazungumza brand ya ligi kuonekana.
So zile timu 16 zile.
Timu 15, 16 ndio hiyo ya Yanga. 15 zile nyingine ndio zilikuwa mechi za utangulizi. Yaani sasa umeenda kumtazama pambano la Ibrahim Class. Katikati hapo kuna kina Mandonga utapewa kidogo, utapewa sijui kina nani hapo, alafu juu pale ndo Ibrahim Class anakuwa anakuja sasa pale kwenye main fight. Umeelewa? Sasa hiyo ndio ligi kuu, na hawa bodi ya ligi waliona mbali, wakaruhusu kwanza timu nyingine zote zicheze. Alafu Jumatano nchi nzima, wake kwa waume, watoto, mababu, mabibi watulie saa 1 kamili jioni waifuatilie mechi ya Yanga Afrika. Sababu ukifuatilia mechi ya Yanga unapata kuiona standard ya ligi ilipofikia, namba 1, namba 2 unapata kuona burudani. Unajua maisha sasa hivi ni magumu sana. Mtu unahangaika, jua linakupiga siku nzima. Ukirudi jioni nyumbani upate kitu cha kurefresh. Kwa sababu tupofikia sasa hivi ndoa pia nayo ni sehemu ya tatizo la mwanaume.
Kwamba
Umeelewa? Mtu anapata shida kwenye kutafuta, anapata shida pia na nyumbani. Kwa hiyo bodi ya ligi wakaona Jumatano wanaume wote wenye migogoro ya ndoa wakirudi siku hiyo wasiongee na wake zao, wanafuatilia pale Yanga. Kama umepata shida nyumbani pia paingiliki, panda gari njoo Azam Complex.
aje atizame Yanga na KMC.
Unatoa stress zote. Sijui mmeo hajakuachia hela ya kula, usimsemeshe, utagombana bure. Hiyo alichokuachia cha kupika siku hiyo, kama kataka upike ugali na dagaa, wewe usipate shida. Chukua hela ile ile, panda basi njoo Azam Complex.
Na njaa sasa hiyo.
Pigie simu, kule utashiba vitu vya yao, usishibe. Wewe muangalie yao dakika 90 ushibi. Umwangalie Pacome Professor dakika 90 ushibi. Unampigia tu video call. Hello baby, niko Chamazi huku, utakula jeuri yako, mimi nakula yao huku.
Kwa maana huo upande na ukaa yao wanatakiwa kiingilio chao kiweje?
Yao unajua kimsingi pitch ilivyotengenezwa yao, kwa mfano ile mechi ya Asas, kipindi cha kwanza alihudumia VVIP huko, VVIP na VIPA na VIPB alienda kuhudumia huko, ambao walipa 20,000 30,000 wakapata huduma yao. Second half akaja mzunguko, upande wa mzunguko akahudumia pia raia mzunguko. Na fuatilia zile picha ambazo zimepigwa, fuatilia vizuri, mashabiki wa Yanga walikuwa wanamchongea sana ule beki na winga wake. Kila yao akishika mpira wanainuka na simu na rekodi. Yaani wana clip nyingi kweli kweli ule upande. Kwa hiyo yao tumegundua ule upande aliohudumia VVIP na upande wa mzunguko wanatakiwa watu wachange hela maalum kwa ajili ya kumpa yao.
Halo.
Yaani unalipa hela kuja kuangalia mechi ya Yanga, alafu unalipa hela kupata burudani ya yao. Yaani sawa sawa umeenda kutazama show kubwa hivi ya Harmonize, unaipata kwa dakika 90. Unafika pale unalipa kiingilio chako, unalipa na F, yaani N card, kiingilio si mzunguko mechi ya Jumatano 5,000. Mzunguko ni 5,000, VIPB 10,000, VIPA 20,000. Kwenye kila kiingilio mwana Yanga na kila Mtanzania ambaye ana stress unaongeza bukubuku. Kama ni 5,000 inakuwa 6,000. 5,000 ya kuangalia Yanga, buku ya yao. Mechi kisha tunampa. Bwana asante kwa burudani, unampatia yao pale. Ni kitu ambacho hauwezi kukipata kwenye ligi yetu. Huwezi kukuta beki anatoa burudani kama anayotoa Yao Yao. Kwa sababu yule tu sio kwamba hakuna.
Hakuna beki anatoa burudani hizo.
Hapo usifikirie tu kwa level ndogo ya ligi kuu. Fikiria kwa ligi zote barani Afrika. Usifikirie tu hapa ukaonea sio kina Hassan Mwasapili hapa, achana na haya mambo. Fikiria Afrika yote. Hakuna right back with quality ambayo yuko nayo Yao. Hayupo. Quality ya Yao, quality yake yule bwana ana operate kama beki, ana operate kama winga. Iko mechi nimesema Gamondi atakuja kupanga kwenye lineup namba 2 Yao, namba 7 Yao. Kicuba unakuwa unaelewa kwamba Yao leo anafanya operation kote huko.
Namba 2, namba 7 yeye.
Kwa hiyo ana uwezo wa kumchukua winga wa timu pinzani akamgeuza kuwa beki, akaja naye akutana na beki mwenzake huko. Afa akapiga jalo.
Kwa siku hiyo Yanga watu kwa 11, siku hata kwa 10, kwa sababu yao anazaa nafasi za watu wawe.
Sisi kila mechi tupo zaidi ya 15. Kwa sababu Yao ana operate sehemu mbili. Alafu kwa mtu anaitwa Max Nzengeli. Max ana operate namba 10, namba 8, namba 7, namba 11. Jumla 14 na ule wa Yao mmoja 16.
Hatari. Haya mwenzangu, naona si NBC hili liko pembeni yako leo, imekuwaje?
Hii ni NBC Premier League. Yes. Binadamu tumeumbwa kusahau. Niko hapa kuwakumbusha hicho ambacho mnakigombea. Ndio hiki hapa. Hicho ambacho mmeanza kucheza mechi zenu mbili, mkaanza kujisahau, mkafikiri mna quality ya kuchukua ubingwa.
Kina nani sasa hao?
Ubingwa mashujaa. Ubingwa unaozungumziwa hapa ni huu. Ndugu zangu mashujaa ambao mmepanda ligi kuu ni hii. Ndugu zangu wa Ihefu, mali ni hii. Ndugu zetu wengine wa nani? Namungo si nani, mali ni hii. NBC Premier League.
Na mtani wako ambaye yupo kileleni pale, magoli mengi lakini ndio yuko pale.
Utaratibu ni ule ule. Kiona mtu anaongoza ligi na hiyo timu sio Yanga, uliza Yanga imecheza? Yaani ndio utaratibu rahisi. Yaani ukiona msimamo wa ligi kuna timu iko juu ambayo sio Yanga, uliza kwa majirani zako, bwana Yanga imecheza mechi zake.
Lakini unajua sio mchezo, mechi 2 magoli 6. Sio mchezo ujue.
Mchezo upi?
Si ligi kuu. Mechi ya kwanza na Mtibwa wamempa 4 safi.
Wanasema hivi.
Ya pili na Dodoma wamempa 2 safi, kwa hiyo 6.
Dakika 18 watu walimaliza mechi na goli 4. Unashangaa goli 6 mechi mbili. Dakika 18 watu wakapata goli 4 na mechi ikaisha. Ligi ya mwaka huu una vitu vingi. Ndio maana sisi tumekaa tumeangalia vizuri tukaambia hapana. Burudani mtaipata Azam Complex. Na rasmi tutakwenda kuanza safari ya kuligombea hili taji letu la NBC Premier League. Sio unakaa msemaji unazungumza timu yetu itachukua ubingwa wa ligi, timu yetu itachukua ubingwa, unajua unafananaje? Unajua hata hilo taji la NBC linafananaje? Chuma hiki.
Kwa ndio umewekea hapo unawaonyesha.
Siwaonyeshi utaratibu wa kawaida huu. Utaratibu wa ligi ya yetu,
Au mwatia hasira. Mwatia hasira umeliona?
Na hasira zao waje waliibe. Waje waliibe kama wana hasira.
Ndio wanasema kwamba wanajipanga na pale hawatoki, hawang'oki yani pale.
Tembo juu ya mti kama Arsenal tu, ni swala la muda.
Kwa watatoka pale.
Wewe ni tembo juu ya mti. Wala hatuna pressure. Tembo juu ya mti, ni swala la muda, tunamtazama namna hiyo na yule. Subiri. Na tembo juu kwenye mti umshushe na jiwe.
Anashushwaje?
Aliyempandisha anamshusha.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini hapo?
Nafasi ya kwanza kwenye ligi hii bwana ni ya Yanga. Na Jumatano inshallah wana Yanga tuje Azam Complex kwa wingi kweli kweli. Tukishajaa pale tunawaonyesha sasa kwamba tunaitaka nafasi yetu ya kwanza. Umeelewa eh? Tunawaonyesha tunaitaka nafasi yetu ya kwanza. KMC unajua sio timu mbaya. Nimeona mechi yao na Namungo, timu nzuri, wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri, wapambanaji kweli kweli. Lakini sisi mahala ambako tutawazidi KMC ni sehemu mbili tu.
Zipi?
Kwanza sisi tuna fan base kubwa kuliko wao. Ni jambo la ajabu mashabiki wote watakaojaa Azam Complex wa Yanga waondoke na huzuni kwa sababu ya KMC. Kwa players lazima wapambane, hawa mashabiki waondoke na furaha. Number 2, sisi tuna profesa kwenye timu yetu. Ambaye profesa huyu afundishi darasani, afundisha kwenye pitch.
Ambaye
Anaitwa Pacome. Jina la pili mmesema ni nyie mnasema.
Zouzoua. Zouzoua.
Muhimu zaidi iwepo. Kama ni Pacome Zingzong, Pacome Zoazoa, Pacome sijui Zayana, wewe weka popote. Ili mbali Z ipatikane. Ile Z inawakilisha uprofesa wake. Kwa hiyo ukiweka, sikia ndugu yangu Jimmy Kindoke anasema tumuite Pacome Azuma, kiboko ya UTI.
Kwa nini jamani?
Yaani wewe tamka vyovyote, Z iwepo.
Alo?
Z ikishakaa pale maana yake unawakilisha uprofesa.
Na yule profesa unaenda kwenye pitch. Pacome yuko pale, Max Nzengeli yuko pale, Yao Yao yuko pale, Daktari Khalid Aucho yuko pale, Mudathir Abbas yuko pale. Nani mwingine? Hafiz Konkoni yuko pale. Najua Hafiz, juzi umeangalia mechi kule Djibouti.
Nimeangalia.
Djibouti, uliona mechi ya Djibouti? Yao alipiga cross, Hafiz Konkoni alipiga diving header, akatukumbusha umuhimu wa VAR kwenye mpira.
Nimeiona mwenzangu.
Ilikuwa kamba ile. Kichwa kile ruka kama mkizi, ndio vichwa vile. Sasa pale imagine cross imekuja chini, ingekuja hapa kwenye kimo chake.
Balaa zito.
Ngoja KMC waje.
Lakini wanasema kwamba sawa, walikuwa watu wanatamani wamuone uwanjani, wamemuona, wale wengine wameshaonyesha makali mengi. Lakini juzi nilisikia watu wanasema wanaanza kufananisha na wengine, kwa wanasema mbona yule fulani mkali kushinda hata huyu, au bado hajaona eh?
Fulani upi?
Wanataja wachezaji tofauti tofauti hata kutoka timu zinginezo.
Hamna. Mchezaji mzuri yoyote nchi hii anacheza Yanga. Kama yupo nje wa Yanga ni mchezaji wa kawaida. Mchezaji mzuri yoyote nchi hii ambaye amesajiliwa kutoka nje au local player, huyo mchezaji anacheza Yanga.
Kwa huku kwingine
Beki bora wa ligi ni nani? Last season beki bora wa nchi ni nani?
katoka kwenu.
Dickson Job yuko Yanga. Yaani ukizungumza quality players wako huko. Daktari wa operation Khalid Aucho yuko pale. Ndio mchezaji pekee ambaye kila mwaka anapata tuzo za watu wanaojua mpira. Kwamba Khalid unajua mpira. Basi. Na mwenyewe anasemaga alhamdulillah.
Watu wakimwambia tu hivyo.
Alhamdulillah nimeridhika. Watu wote wanajua kwamba Khalid Aucho kwa misimu mitatu mfululizo ndio best midfielder wa hii nchi.
Ali unakoleza sana wino hapo, lakini mbona sasa yule mwenzetu kule anaimbwa sana?
Nani?
Si Fabrice Ngoma anaimbwa sana, anasema atawafundisha vitu vingi.
Walikutana nao. Nini kilitokea?
Kila mmoja alionyesha makali yake. Au mwenzangu uliona kipi?
Naona sasa wewe ndio uliona, uniambie ilikuwa Djibouti. Sisi tuna Daktari Khalid Aucho misimu mitatu mfululizo ndio kiungo bora zaidi wa nchi hii. Watu wanaojua mpira wanamfuata DM.
Wanamwambiaje?
Hata hao wanaoshinda tuzo za kiungo bora wanaenda DM kwa Aucho. Tunazo DM zao. Kaka wewe unajua sana.
Wanasemaje?
Ni vile tu mipango bado haijakaa sawa. Lakini wao wanaochukua tuzo ya viungo bora wanamtext DM Khalid Aucho. Wewe unajua. Kwa sisi kila mchezaji mzuri unayemjua yuko Yanga. Na Jumatano inshallah tutakwenda kuonyesha pale Azam Complex quality yetu kwenye ligi tumerudije sasa. Tutakwenda kukumbusha Mashujaa, tutakumbusha EF, tutakumbusha watu wote kwamba Yanga ndio imerudi kwenye ligi sasa hapa.
Umezungumzia Mashujaa na pia inaonyesha unaifuatilia eh? Timu ambayo imeanza kwa kasi kweli kweli, lakini unasema kwamba timu zote ni nzuri ama zina wachezaji wazuri wakiwa hawajacheza na Yanga. Lakini wakicheza na Yanga wanaanza kujulikana sasa uhalisia uko wapi. Kwa nini Ali unakuwa unajiamini sana kiasi hicho wakati kuna timu ambazo zimepanda daraja ndio zimepanda ligi kuu, lakini pia wamejiandaa vizuri kwa maana walikuwa wanatizama hata kama hamjacheza nao?
Hao wapande daraja, wapandishe mashetani, sisi hatuna wasiwasi nao. Tumewaambia kipimo cha timu yoyote ile Afrika, hasa hapa Tanzania kwenye ligi, kipimo chao utakapocheza na Yanga. Ukicheza na Yanga tu, hivi umesikia story ya Kaizer Chiefs jana? Mashabiki watakuwa mpige kocha jana. Jana wewe ufuatilie, mimi nitafuatilia wote. Kaizer Chiefs jana alitaka apigwe kocha.
Kisa
Mashabiki kabisa. Walimuona mechi na Yanga wakaambia hapa hatuna watu. Kwa kila mtu akipita kwenye hichi pepo wa Yanga, lazima mashabiki wataona kuna kitu hakiko sawa. Lazima. Kwa hata KMC wameanza ligi wamechukua point ugenini. Ikiisha mechi ya Jumatano na wao utasikia mjadala wao.
kwamba nao watasemaje?
Lazima watasema kama tuko wabovu au tuko wazuri. Wakishaifunga Yanga tu kwa tuna timu. Yaani lazima kipimo chao kiwe Yanga. Lazima upime pale kwa Yanga. Kwa sababu unakwenda kucheza against top players. Top kweli kweli. Yaani imagine dakika 90 unamzuia Yao, unamzuia Lomalisa, unamzuia Kibabage, unamzuia Sijui Dickson Job, unamzuia. Yaani dakika 90. Alafu mechi inaanza, anaanza Aziz Ki, profesa ametulia bench. Uogopi? Ndio sasa kipimo kile ndicho ambacho watoto wakitumia. KMC ataanza kupima naye atasimulia ndugu zake EF Mashujaa, atasimulia na bwana kipimo cha ligi ni hiki. Young Africans Sports Club.
Lakini ile wanasema kwamba unapokwenda kukutana na mtu na yule anakuwa amejipanga, anahakikisha kwamba anataka, unajua mara nyingi nyinyi mnamwadhibu KMC. Kwa hiyo pengine mara hii walikuwa wanawahitaji sana ili kwenda kuwaonyesha kwamba bana na sisi tumejiboresha eneo fulani.
Nani ambaye tumemwadhibu kidogo? Nani ambaye tumemwadhibu kidogo mpaka MC? Sisi tumemwadhibu mara nyingi kila mtu.
Kila timu nchi tumeiadhibu mara nyingi. Hebu mtajie mmoja ambaye katuadhibu sisi mara nyingi. Kila timu tumemwadhibu mara nyingi sisi. Timu zote unazojua zilizosajiliwa na TFF kucheza mashindano zote zimeadhibiwa mara nyingi na Yanga. Asimame mmoja ambaye aseme nimemfunga Yanga mara nyingi. Asimame mmoja. Wote tumwadhibu, sio KMC tu, wote tumwadhibu mara nyingi.
Si ndio kwa kuanzia. Yaani nimemtaja KMC kwa sababu mnaanza naye.
Nimekwambia na KMC asijione mnyonge kama nimeadhibiwa peke yangu. Hii fimbo imetembea kwa wote. Wote ambao wamekuwa registered TFF na wanakutana na Yanga, wote wameadhibiwa mara nyingi.
Sasa langu lilikuwa ni hivi, kwa nini unajiamini kiasi hicho kwamba kwa sababu na wao pia wanajipanga, wanahakikisha kwamba mara hii hawaji kinyonge?
Kwa hiyo nafikiri miaka ya nyuma wanakuja kinyonge. Wanajipanga hivi hivi. Wanajipanga, wanajiandaa tukashinde na Yanga. Ila wakija kuikuta Yanga yenyewe sasa, ndio hapo mtihani unapokuwa mkubwa. Kwa hiyo kuna Yanga unaweza ukaisikia Instagram imeandikwa andikwa pale, mchambuzi kaichambua kidogo kafanya fanyaje. Kuna Yanga unaweza ukaisoma kwenye gazeti hivi au ukamsikia nani Jeni unaitangaza. Kama ukaanza kujenga confidence hivi kwamba kama naimudu, naelewa.
Yaani akielezea mtu unaona kama Yanga na imudu fulani.
Yaani ukikuta pale sio nani basi Salama anaelezea Yanga. Sasa kama naimudu Yanga, kama ukishakuja kwenye pitch dakika 15 unagundua Salama alikudanganya. Dakika 15 unagundua Salama aliingiza chaka. Huyu yao nilikuwa namsikia. Ndio huyu balaa namna hii. Unagundua uliingizwa chaka. Kwa hiyo watu wote hawa waache wazungumza Yanga, lakini kija kwenye pitch na wanajiandaa kuja kushinda dhidi ya Yanga. Ila kwenye pitch wakija ndio mtihani unakuwa mkubwa. Kwa hiyo Jumatano inshallah niwaambie mashabiki wa Yanga, tukutane kwa wingi Azam Complex. Tukaanze ligi na tutume salamu zetu kwamba Yanga yenyewe sasa ndio hii inaanza ligi kutetea kombe lake.
Timu iko wapi sasa hivi na nini ambacho kinaendelea?
Timu imetoka Djibouti, imewasili leo na tunaendelea na training leo leo pale Avic Town. Jioni hii mazoezi yanaendelea pale Town.
Mmepania?
Yes, tunataka watu wafurahi. Timu na mashabiki wengi namna yote wanajaa kama vile Azam Complex, waende mule wakose ushindi. Lazima watu wafurahi. Kwa hiyo tumetoka Djibouti straight tumeunganisha Avic Town kuendelea na mazoezi.
Haya, Skudu huko alivyosafiri mambo yameendaje?
Mambo yanakwenda vizuri, anatarajiwa kuingia nchini siku ya Ijumaa panapo majaliwa. Tuzungumza naye swala lake la passport leo litakamilika nafikiri kwenye Jumatano, alafu safari yake tiketi yake ni Ijumaa kuja nchini. Kwa hiyo inshallah mechi ya marudiano ya Asas tukiwa tuko Dar es Salaam sasa, siku atakayo Tanzania. Kwa hiyo kutumika tabakia kwa plan za mwalimu sasa.
Kuna namna raha zina watu wanazimisi.
Skudu Skudu watu wamemiss sana. Wamemiss mno raha.
Wewe je?
Nimemiss pia raha. Nimemiss sana raha za Skudu.
Cheza mpira ama piano?
Raha zote. Raha zote tumezimiss. Skudu sababu Skudu ni package iliyokamilika. Anakukimbiza, anakuburudisha, anakufanyaje, ni package iliyokamilika. Akirudi inshallah burudani tena. Nimeona mechi inayofuatia tarehe 29 ligi. Kuna mtu anaweza kukutana na Skudu Makudubela pale.
Acha Skudu ambaye hayupo sasa kwa hawa wengine ambao wapo.
Wako sawa wote kabisa, hakuna injury yoyote, players wote wako fit na jeshi linajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri siku ya Jumatano pale Azam Complex. Tuanze kwa kishindo ligi kuu ya NBC. Na
Bila shaka kuna yale ambayo mnakuwa mnawaambia sana wachezaji kwa sababu ngao ambao tuliona msimu uliopita mlikuwa nao, lakini kwa msimu huu tayari mmeshaikosa. Hapa tunachokiangalia sasa hivi ligi kuu ya NBC, lakini pia kombe la shirikisho la Azam Sports na huko ligi ya mabingwa Afrika, kwa ambavyo mnavitaka na mnawaambia sana wachezaji.
sisi malengo yetu ni kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC na inshallah tutafanya hivyo kwa kuanzia na KMC. Kimataifa tumeshaanza vizuri mechi yetu ya ugenini dhidi ya Asas, tumepata matokeo mazuri. Naamini huu utakuwa mwendelezo wa kukusanya point kuelekea kufikia malengo yetu ya kutetea mataji yetu.
Semaji, umepoa sana, yani kama vile ni mtu ambaye huna wasiwasi, unajua tu kinachokuja mbele. Nipe siri ya wewe kujiamini kiasi hicho na upoaji wako hasa huo unaletwa na nini?
Timu na timu nzuri sana. Na timu nzuri mno mno. Yaani msimu huu mimi wala mshipa hii itanitoka.
Je, kutumia nguvu.
Timu yenyewe inajitosheleza kabisa ndugu yangu. Timu nayo ya kutosha. Timu nzuri kweli kweli ile. Hata wewe ungeonea wivu ndugu yangu. Kwa msemaji wa timu ile mchezo ni uone kama sasa hivi kidogo nuru imeanza nani mwili unaongezeka ongezeka.
Unanenepa sasa hivi?
Timu nzuri sana. Yaani naangalia wachezaji wangu kina Maxi, naangalia kina Pacome, naangalia kina Yao, naangalia kina Aucho na Musonda, basi raha kweli kweli. Na watu wa Yanga ukifuatilia wana raha sana sasa hivi.
Watu nani?
Watu wa Yanga ukifuatilia wana raha mno, yaani timu inawapa raha. Ndio maana sisi tukicheza mechi Dakika 90 zikiisha tunamlalamikia mwamuzi bado, yani endelea kidogo. Unaelewa?
Kwa mnatamani zile 90 muongezee nyingine.
Endelee kwa sababu kuna burudani unaipata kama mechi na Asa ile Djibouti, kwa Djibouti. Mechi inachezwa unasikia raha, mechi yani unatamani isiishe. Kwa sababu akiingizwa sio Faridi burudani, akiingizwa Kibabage, yani kila mtu akiingia kuna raha. Kwa hiyo ni mwaka huu mimi wala sitatumia nguvu. Sitaonekana tu safi kabisa.
Baada ya kucheza na Asas mkawafunga 2-0. Ulifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuangalia pengine kuna mijadala inaendelea yote?
Hapana. Tulikuwa Djibouti tunajiandaa, safari ni ndefu kwa Tanzania. Kwa hiyo hatukufuatilia kabisa mambo mtandao. Tulijiandaa na safari, tumerudi nchini.
Sasa hivi sifa zimekuwa ni nyingi kusifia kwamba wachezaji wanafanya vizuri, tofauti na vile ambavyo fulani bado hatujamuelewa sana, sizioni sana hizo. Ishara tu ya kuona watu wanafanya hivyo, hii inaleta picha gani kwenu?
Timu iko tayari kutetea mabingwa taji yetu. Yaani timu iko tayari kweli kweli, kwa sababu mimi nimemwangalia mtu kama Farid Musa, mwangalia mtu kama Kibwana Shomari, mwangalia mtu kama Nixon Kibabage. Hawa ni watu ambao hawajapata game time ya kutosha toka michuano imeanza. Lakini mazoezini ninachokiona quality yao za kuingia straight na wakatupa kitu. Maana yake watu wanaoanza na wanaokuwa bench quality zao ziko juu kweli kweli. Hasa ni ishara kwamba hii timu imekamilika, ipo tayari kwenda kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Wanasema hivi, mtachezea sana boli, lakini mwisho wa siku ushindi watapata na ubingwa watauchukua.
Nani? Sisi. Sisi tuna pombe.
Yaani nyinyi mnajisifu kwamba mna wachezaji wakali, lakini mwisho wa siku wanasema kwamba ikisha ligi ikiisha mtaambizana sasa nani kachukua ubingwa.
Sasa hapo ndo nataka nielewe. Tutauchukua kucheza au kuiba?
Kucheza.
Sasa kama anacheza vizuri na kusaja ubingwa.
Si ndio wanasema eti kwamba hata hivyo mlicheza vizuri, lakini mwisho wa siku mbona ngao mmekosa? Kwa sababu wanasema mlisema kwamba mmecheza vizuri nini.
Ligi tunaamini kwa sababu ligi si hamna penalty. Huku tunaamini mambo yatakuwa mazuri. Huku hamna mstari kati, ta ta daka hamna. Huku mambo yamenyoka huku. Kwa hiyo huku unacheza unashinda. Ukienda vibaya unapigwa. Huku hamna mstari kati huku.
Nasikia alikuwa yeye ndio alikuwa mnasema kwamba kocha bwana tunampa Christmas bwana, ana wachezaji wakali, kocha ana nini vizuri. Kwa wanasema kwamba nyinyi mnamuombea kocha aondoke kule ili mnahisi kwamba mtapata kwa uruza, lakini kama yupo basi mtafungwa sana.
Okay. Sawa. Novemba sio mbali. Sisi ni people. Tutaonana.
Tutaonana, tutakutana.
Tutakutana. Siondoke mtu. Na tumwombee mtu afukuzwe kazi yake. Tubaki kazini wote. Inshallah tutaonana Novemba. Kwenye ligi sasa hapa ambako hamna mstari kati hapa. Kipigo kitoka inarudiwa pale.
Kwa kila kitu, maandalizi yale yote ya umuhimu yamekamilika, kilichobaki mkutane na KMC uwanjani.
Kabisa Jumatano, na niwaalike pia Mpenja TV mje kwa wingi Jumatano inshallah. Mmetoka Djibouti mmechoka, mje mpate burudani sasa Jumatano pale Azam Complex kuanzia saa 1 kamili jioni. Kutakuwa na burudani aina yake na kuhakikishia.
Tumalize na hii, kocha Gamondi anasemaje kuangalia wachezaji na namna ambavyo wanaendelea kuperform? Yeye kikubwa anachozungumza ni kipi?
Wachezaji kwanza naumiza sana kichwa kocha kwa sababu wote wanajua mpira. Kupata first 11 Yanga imekuwa changamoto. Kwa sababu watu wanajua mpira. Kwa mwalimu inabidi siku nyingine ndio kama mimi ndo kocha wa Yanga mimi. Mimi Gamondi ameza kichwa. Mimi kocha Yanga mimi. Naingia dresi nafunga macho, chukua jezi.
Unarusha.
Nani kadaka? Najibu Aucho, utaanza namba 6. Chukua tena papa. Nani kadaka? Konkoni juu pale. Chukua tena nyingine. Pap. Nani kadaka? Maxi. Chagua unataka kucheza wapi? Unamuuliza. Mwalimu nitacheza 11, huko mwachie skuduba kuduba.
Alidaka jezi.
Njoo kulia. Yaani wewe unarusha? Si wote viwango, akidaka Maxi umpangii, unamuuliza. Unataka kucheza wapi leo? Anakuambia mcheza 11, ambia kuna skudu huko leo njoo cheze 7. Poa poa mwalimu, unachukua papa. Tap, nani kadaka? Medaka Sudiala, anza moja hapo. Au Diaza, mpe metacha hiyo nimekosea. Unachukua tena. Pap, nani?
Kwamba Diarra atasema hapo amekosea.
Nani kadaka? Kibwana, unasemaje? Unaanza au tumpe yao? Muuliza. Naanza hapo yao, msubiri Kibwana malize. Mimi kocha wa Yanga singepata shida mimi kuumiza kichwa sikupanga panga hivi. Watu wote wanajimudu wale. Narusha tu. Twendeni mwanangu. Timu tunayo wewe Jeni. Timu kweli ile.
Sawa, mimi naona nafikiri nabisha. Mimi sibisha.
Unaona kwamba Djibouti uliona vitu vile. Wajibuti walikuja pale uwanjani wakawa waamini. Na Djibouti kulijaa.
Djibouti Yanga walisafiri wengi sana kuja Djibouti, kulijaa, kulipendeza.
Wachezaji wana viwango kweli kweli. Umeweza kumsikia hapo anakuambia sasa hivi itafika hatua, yani kama yeye angekuwa ndo kocha angekuwa anarusha jezi tu. Nani wewe kadaka? Vipi utaanza wewe au anze wengine? Ni kitu ambacho wameweza kukizungumzia hapo, na hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, ikiwa ndo utakuwa mchezo wao wa kwanza wanakwenda kuwafungulia pazia la msimu huu mpya wa ligi kuu ya NBC, ikiwa wao ndo mabingwa watetezi wanakwenda kukutana na KMC katika dimba la Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 jioni dhidi ya KMC. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunathaminiwa na Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's, lakini pia Vijana Real Estate, hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na gharama nafuu kabisa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate.